Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana mwalimu, kesho usinipange, nimechoka. Kwa hiyo demand. Baleke sio kama mchezaji mbaya. Yaani mimi mtu kaniambia Baleke mchezaji mbaya, mimi nakataa. Lakini target za Yanga sasa hivi. Na kwa sababu tazama
Lakini ndo laki sawa, sio mchezaji mbaya, lakini unajua kushuka mpaka timu ambayo iko chini huko ina struggle.
Ndo sasa hizo ni sehemu nzuri za kujitafuta. Mkumbuke HD katoka Ruvu Shooting kipindi kile Masabwile. Kawasha hatari. HD kaja Yanga pale kamezwa. Kaja pale HD kuna Nionzima, kuna kina Chuji, kapotea HD. HD kaenda kujitafuta mkoani stendi. Kaenda kapiga piga stendi na hajajipata. HD akaenda zake
Walienda pamoja na kina Haruna Chanongo kama wakumbuka.
au na Chanongo na kina Abu Zuberi Ubwa, Zuberi Ubwa.
Fullback namba 3 yule.
Zuberi Ubwa na Abu Ubwa wote wameenda.
Na Cholo pia.
Cholo, Cholo.
Akaja pia Mlikiemba pia.
Yes, Chamalawana Stand United. Kaenda kajitafuta jipata vizuri. Katoka hapo kaenda zake Mtibwa. Ndo HD anapata tiketi ya kurudi tena mjini. Kwa hiyo timu kama Pamba sio timu mbaya, lakini ukiwa na malengo yako. Mimi quality yangu sio Pamba. Pamba watakachonipa mimi airtime. Wakinipa mimi nafasi ya kucheza, mimi kule mjini mbona narudi. Lakini ukisema nimekuja Pamba hapa nimefika, au umefika kweli.
Okay.
Sasa mwisho wa siku tutakuwa tunagaragara championship. Kwani si wako mastaa ambao walikuwa nchi wale walikuwa wanagaragara championship?
Dicha Mchimbi.
Acha ditamu Mchimbi kwao si hapo Songea.
Shishimbi.
Ndio huyo huyo. Shishimbi nchi alikuwa kwa kapteni wa Yanga Afrika.
Eti ndo huyo huyo.
Akaenda mpaka Kitayosa.
Sio umeelewa? Papi Kabamba Shishimbi, kapteni wa Yanga Afrika, namba 28 mgongoni, Lasta zinapepea.
Bado kuna ule
Anatema mate kulia nafikia kushoto.
kuna ule mchezaji pia alikuwa Simba yule.
So probably
Baadaye alikuwa anatakiwa kwenda Kitayosa, Mtibwa akamuiba. Simba kwa Simba.
Boba nizilintusa.
No, hapa hapa katikati hapa Kitayosa kabla hajapanda na kuwa Tabora United.
Sio umeelewa Yusta? Kwa hiyo sasa akifika bwana Baleke akifika Pamba, akisema nimefika, hata Pamba wenyewe watamuona mzigo.
Kwa hiyo kwa maingizo haya mawili kama Pamba watafanikiwa kwenye dirisha dogo, hiyo ndio ni pamoja na Baleke. Kuna kitu inaenda kuongeza.
Of course wanaenda kuongeza kitu.
Yeah.
Okay.
Yondani mzoefu, si ndio? Na msimu huu amerefresh, hajacheza ujue ligi, ameamua kupumzika. Deus Kaseke.
Na dirisha hili tu dogo, dirisha hili tu dogo, yes.
Yes, Deus Kaseke naye pia hana timu, ameamua kupumzika kwanza. Na naamini kitu kimoja, Pamba makusudi ya kuwataka hawa wachezaji ni kwa sababu ya kwenda kujinasua pale ambapo walipo, na wanayo mwalimu Fredi ambaye mara nyingi tumeona akipewa project mara nyingi zimekuwa zinafanyaje, zinafanikiwa pia kwa asilimia kubwa. Japo watu wengi wanajiuliza kwa nini Baleke na sio Dube, si ndio? Kwa sababu Dube tumeona kidogo angalau amepewa airtime. Kwa hiyo yes, amepewa nafasi kwenye yale maulizo kwamba wewe ulifanya kipi, inawezekana Baleke akawa anajitetea kwenye swala la muda kwamba sijapata muda mrefu, lakini kwa zile dakika chache nilizozipata nimefunga magoli mangapi?
So kidogo, Dube kapewa sana kaka.
Magoli mawili. Nadhani changamoto ipo kwa upande wa mchezaji kama JEAN BALEKE ambaye hajapata hiyo nafasi kwa asilimia kubwa. Lakini jambo jingine ambalo naliona ni kwamba katika hawa wachezaji ukiangalia mkataba wa Pamba mwanzo walikuwa wanamtaka Waziri Junior, na Waziri alikuwa hana timu baada ya kumalizana na KMC. Pamba walikuwa washamalizana na Waziri kila kitu. Dodoma wakaja akamchukua juu kwa juu, umeona. Lakini kinachotokea pia ni kwamba hata huyu aliye naye pia George Mpole hajasaini mkataba wa mwaka pale, amesaini mkataba wa miezi 6 tu pekee. Hii ni target sasa ya wachezaji, kama anachokizungumza nani Mkenge, ukifika sehemu ukabweteka, of course na watu watakuacha. Kwa hiyo Mpole baada ya kukosa timu, na kama unakumbuka pia alikuwa anahusishwa kwenda wapi?
Okay.
Young Africans. Kwa hiyo inawezekana baada ya dili kushindikana ameona ngoja walau nibaki hapa Pamba,
Aigeshe boya.
nitegeshe boya. Ushakaa zile nyumba za Uswahilini zile ambazo unakuta watu wakifua nguo wakizianika zikikauka watu waanui. Mtu anasubiri zingine zikishachafuka akifua hizo ndo unakuta ananua zilizokauka.
Nafasi. Nafasi.
Yes, kwa hiyo alichokifanya hicho George Mpole amesaini miezi 6 ambapo mkataba wake unaenda kutamatika dirisha dogo la usajili.
Okay.
Kwa hiyo anamuona Baleke kama ndo sehemu sahihi.
Sawa.